Watoto wadogo pamoja na wajukuu wetu. Mungu ainuliwe. Mungu apewe sifa. Esengeno mani bana b'omwami. Khane ndi nende yandi ne furaha engali. Khubira khu Papa Askofu. Mungu wa Papa Askofu ainuliwe. Mungu wa Papa Askofu apewe sifa. Omwami wa Yesu. Kristo apewe luyali. Bana b'omwami nga nimano ndi ne furaha. Senda kama sababu bukusi. Nokhawulira ta kalosi akhubolelekho. Omwana wele afume. Esese ngendindi bana b'omwami omusiku kenye balinje 2023. Lakini khubira khumadhabahu ka revival. Sayi tekhengenda. Amen. Bana b'omwami sima Kristo lukali. Khubela tarehe 14 kumwesi kwa munane. Nakhecha khapa sikele bali khandazi. Lakini sayi ndekhengenda. Omwana wele afume. Sima Papa Askofu lukali. Khusabile Papa Askofu yo. Papa Askofu wele akhwibula mwakhupesakho lukali. Niko okholela bandu unduchile khukholelakho babandi. Omwana wele afuma. Bana b'omwami. Naumia mala Papa Askofu katima chimbilo kola munju mwase. Papa Askofu wele akhuwe chikhabi. Bishop sina onyala watima kumutoka kwewe kola engo. Lakini khu Papa Askofu khubela sisa syewe mukarikari mwewe mwana wele afume. Papa sima lukali wele akhupeleke lukali. Sima lukali beche bambona. Sima lukali babasabila. Sima lukali sikundi sesi Nazareti mama Dorcas. Sima lukali mama kanisa. Sima lukali mama Evalini. Sima lukali mwesi mwechengo nende mukhecha tamala mwasabila. Amen. Bana b'omwami yabele chusi shetani undi watimaka munju mwase natila omwana mateka byakhutya papa nga natima busa nano nekhupa papa lusimu. Papa kakhaba mwitoka atila lusimu. Amen. Papa kakhaba bali bechule ali mukutano nekhupa lusimu atila. Amen. Bana b'omwami nemanja anapa lusimu mala papa katila. Mala kamba mweleko ali khoche mukari mama Evalini asabile omwana. Bana b'omwami nechana n'omwana bekasile bikele sebikenda ta. Lakini nga kecha busa nano bana b'omwami ili madhabahu ni yani iko na moto wa muka. Yani moto. Amen. Bana b'omwami omwasi kabakenda ta. Mama Evalini ako wapi? Mama Evalini oyo yali wasalila omwana. Mala omwana kakenda kacha kachemusa kamechi kamwa mala khwamana nekhukenda nekhuchengo. Amen. Mala nareba papa ninje muhospital namwe ta kaloma ndakhuwa mwelekeo lakini senacha muhospital ta. Amen. Nachemusa kamechi nawa omwana nende ndi mala kanywa omwana sayi omulamu. Ebu amuka watu wakuone. Amen. Ubarikiwe sana. Nashukuru. Sasa niseme nini? Niseme nini? Sifa mama Maximila, Mungu amani akubariki sana kunijulia kali kila wakati. Mungu akubariki sana. Mungu abariki sana kila familia. Mungu awainue na wabariki. Yale ambayo mliniombea nikapona nikatembea, sasa natembea bana wa mwami lolako. Lola bana wa mwami. Lola wana ikenda. Amen. Amubarikiwe sana.
Niacha. Ametembea na mimi, amekuwa mbele zangu miaka yangu yote. Tangu nina muda mrefu sana nilikuwa sijakaa Bungoma. Nina miaka kama 15 tangu nilipotoka district huku Bungoma town, nikakuja nikaenda Mombasa 2009. Sasa nimerudi mwaka 2022 juzi ndio nimerudi hapa. Lakini toka wakati nilipoondoka nikafika kule Mombasa nikasema nimtafute nani? Nilitafuta Kristo peke yake, ndiye alikuwa ngome yangu, mwamba wangu. Akaniwezesha hata watoto wangu, nilienda ni wadogo. Hata nina kijana wangu nimekuja na yeye, atawasalimia tu kidogo. Philip. Huyu kijana nilienda simama.
Pastor office, washiriki wote na wageni, Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Bwana Yesu asifiwe. Nami sina budi ya kusimama na kukiri ukuu wa Kristo ndani ya maisha yangu na ndani ya maisha ya nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo niko na ujumbe mmoja kwa kila mwana revival. Wewe ukiumia mguu, jinsi kwangu mzee wangu alikuwa na crutch. Aliacha crutch pale. Ita tu Mungu wa Bishop Ignatius Wanjala aliyeachisha Bwana Wafula crutches. Ati nilikuwa nafunga harusi na mzee akiwa kwa fimbo. Imagine. Imagine wedding na mtu wa fimbo. Mtamachi namna gani? Harusi yenga kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona makuu kwa haya madhabahu. Mtoto wa Mama Nancy. These girls have done us proud. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mkono wa Bwana. Makofi kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumefurahi sababu tulikuwa tunaweka hao watoto wote madhabahuni hapa. Sisi tunajua haya ni madhabahu tunasimama. Mimi nikiwa msichana wa kwanza katika mji huu, mume wangu akiwa the first born katika mji huu, tunajua kwamba haya ni madhabahu yetu. Tunajua haya ni madhabahu ya familia hii. Na tunajua it is just a matter of time. God's time is the best. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Omwami Yesu afume. Bimalilisi. Bimalilisi. Nataka kuwakumbusha kwamba utajiri ule tumepewa na Mungu ni uhai na afya. Bwana Yesu asifiwe. Na uli ne nafasi obirira hospital. Mala omanye ko sina sewera khuwere sokhatabiranga ta. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiingia msalani naambianga Mungu asante. Pengine wewe unafikiria, how do you praise the Lord when you are in the washroom? I'm telling you, for what I've gone through, me I praise my Lord. Bwana Yesu asifiwe. It is not an easy thing to eat. It is not an easy thing to relieve yourself. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako hospitali, chisaka chichabirire. For the simple yani ile unaona tu simple biological process. Bwana Yesu asifiwe. Unapopumua, ambia tu Kristo asante. Unapokula, ambia Kristo asante. Unapojisikia kwamba una need ya kurelieve, ambia Kristo asante, because once that system collapses, you are done. Praise the name of the Lord. Nataka kukumbusha kwamba in every time and this minute, just tell God thank you because he's worth it. Na imechukua, imemgharimu mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo mengi, wacha Mungu wa revival azidi kuinuliwa. Wacha Mungu wa revival.
Mbinguni Mungu anapata utukufu wake. Kwa hivyo wageni wote nawakaribisha katika jina la Yesu. Mahali hapa tunaabudu Mungu aliye hai, tunaabudu Kristo Yesu ambaye alikufa na siku ya tatu akafufuka. Tunaabudu Roho Mtakatifu, na Roho ndiye anatusaidia kupigana vita. Roho ndiye anatuelekeza katika vita, na mtu aseme amen. Kwa hivyo leo nitaleta neno la kimsingi. Kama mnavyojua Wakristo wa Revival, tunapoanza mwaka huwa tunaanza kwa maombi, na nimewapa vipengele ambavyo vinatusaidia kushinda mwaka ama kuweza mwaka ama kumiliki mwaka. Unaweza ukamiliki mwaka ama mwaka unaweza ukakumiliki. Unaweza ukashinda mwaka ama mwaka ukakushinda. Ni mambo mawili tofauti sana. Unaweza ukashinda mwaka ama mwaka ukakushinda, na unaweza ukamiliki mwaka ama mwaka ukakumiliki. Those are the two things you must understand in your life. That unaweza kushinda maisha yako ama maisha yakakushinda. Ni uamuzi wako. Unapata mtu anasema mimi maisha yamenishinda. Basi you are done. Inatakana ushinde mwaka kwa jina la Yesu. Ushinde maisha kwa jina la Yesu. Can you turn to your neighbor and tell him or tell her that by the name of Jesus, in the name of Jesus, ushinde maisha.
Ambia jirani, ushinde maisha. Maisha yasikushinde. Kwa sauti, ushinde maisha. Maisha yafanye nini? Yasikushinde. Maisha kukushinda ni kumaanisha kila anayesikia maneno haya na kuyafanya
Atafananishwa na mtu mwenye akili
atafananishwa na mtu mwenye akili
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga hiyo nyumba isianguke. Ngoja kidogo mwalimu. Kuna vitu vitatu ambavyo ni adui wa nyumba. Number one, mwalimu nini? Number one,
Mvua ikanyesha,
mvua ikanyesha, let me see.
mafuriko yakaja,
Mafuriko ni number one.
pepo zikavuma,
Pepo number two zikavuma.
zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Now, everyone who says to me, therefore, everyone who hears these words of mine and puts them in practice is like a wise man who built his house on the rock. The rain came down, the streams rose, the wind blew, beat against the house, yet it did not fall, because its foundation is on the rock. So kuna mvua,
Mafuriko, pepo.
kuna mafuriko na kuna pepo. Mvua ni nini katika nyumba? Mafuriko ni nini katika nyumba? Na upepo ni nini katika nyumba? Hayo ndio maadui wa maisha yako. Mtu asema amen. Mtu asema amen. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo wakati umeanza maisha, umeanza biashara, unaweza kuwa na marafiki. The friends will come and say you cannot make it. The friends will come and say you cannot build this house. The expert will come and say this house will fall. But today, I want to tell you people that build your faith, build your life on Christ Jesus, the finisher and the author of our faith. Aliye mwanzilishi na mwisho wa imani. Naombea mtu siku ya leo katika wanatengana kwa sababu mzee ameachishwa kazi, ni mafuriko. Kuna watu wanatengana kwa sababu biashara imefilisika, ni mafuriko. That means hao watu walijenga maisha yako kwa maisha yao kwa vitu material things. Hawakujenga maisha yao kwa imani. Ambia jirani yako, jenga maisha yako kwa imani. Jenga maisha yako kwa imani. Nimekutana na ndoa nyingi ambazo zimevunjika kwa sababu mzee amekosa pesa, kazi imekwisha. Mama huyu aliingia pale wakati mzee alikuwa na kazi, na wakati kazi inaisha, ndoa pia inaisha. Walijenga maisha yao katika mchanga. Huwezi kuacha mume wako, huwezi kuacha mke wako kwa sababu hauna pesa. Hapana, hiyo sio upendo wa haki, huo sio upendo wa dhati. Upendo wa dhati huwa tunapewa watu viapo kwamba kwa mazuri, kwa mabaya.
Kwa magonjwa, kwa afya nzuri, kwa utajiri, kwa umaskini. Na matron wa keki anasema hii keki imewekwa asali, imewekwa sukari na vile vile imewekwa ndimu. Na hizi vitu zote zinaenda sambamba. Kwa hivyo 2024, build your life on faith, live by faith, work towards your agenda, towards your purpose by faith. By faith. Maisha ya mtu inalinganishwa na nyumba. Paulo mtume kwa Wakorintho 3:16. Can you read for us? Kwamba sisi ni jengo na Roho wa mbinguni anakaa ndani mwetu. Mtu anajiuliza 2024 naweza kushinda namna gani? 2024, maana ya 2024 kushinda, mwaka unakwisha na wewe pia umekwisha, wanakuzika mwaka huu. Hiyo ni kumaanisha mwaka kwa mwaka hiyo. Yeye andika kama 2023 akami. Lakini wewe umepewa 20. Kwa hivyo sisi tunaishi kwa imani na tumejenga maisha yetu kwa neno la Mungu. Na neno la Mungu likiwa ni msingi wa maisha yetu, inamaanisha yale tunayokusudia tunamwaminia Mungu kwa yale tunayokusudia. 1 Corinthians 3:9-10. You are God's building. As a wise master built, I have laid the foundation. Mshirika wa revival, mafundisho ambayo ninawapa, hauwezi ukaogopa mchawi, hauwezi ukaogopa mganga, kwa sababu msingi wako ni Yesu Kristo. Unaishi kwa ndani ya Yesu Kristo. Mchawi hawezi kufanya lolote, mganga hawezi kufanya lolote, mitego hawezi kufanya lolote. Wewe ni mtu wa maana sana. Haleluya! Can somebody shout Jesus? Shout Jesus! Shout Jesus! Una Yesu. Yohana anasema kwamba yule aliye ndani mwetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Aliye ndani mwako ni mkuu kuliko aliye duniani. Aliye ndani mwako ni mkuu kuliko aliye wapi duniani. Yohana 4:14. Tusomee mwalimu katika jina la Yesu. You have Jesus. Umempokea Yesu. Yesu ako ndani mwako. Umebatizwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaishi ndani mwako. Kwa hivyo aliye huko nje anakufanya nini? Angalia jirani yako mwambie. Angalia neno lako ni jirani. Muulize. Uwe ni wewe ndio kile ni shida si. Unajua wakati mwingine huwa nafanya ziara ya kujikumbusha kwamba kuna pesa ama hakuna pesa. Ninaenda na tembea hapo kwa banki kidogo. Unajua sasa useme hapo kama una hata ikiwa 500, unajua kwa kuniuliza swali pia naenda hapo na hata nikiwa 200. That's money. Unaona hapo unaona mtu keti na sikapo. Sikapo. Unajua sikapo. Na rao tise. Lolote. Napata Emmanuel hapo anasema mimi nitalipa security kwa sababu nimebarikiwa. Tunapata John anasema mimi nitagharamia tairi mbili mbili kila mwaka ya mtumishi.
Bili ya stima 5,000 peke yake. Sure. Na wasema kwamba 5,000 inasumbua kwao. At security ambayo hata sio shilingi 10,000. Security yote ni pesa ngapi? Mwalimu. Inasumbua wewe. 12, hata tuseme 12,000. That is sure. 12,000 in the house of God inatusumbua. That means you are still thinking small. That's a bill of one man or two men. Kanisa la Mungu watu wanaabudu free. Stress watchman free. Somebody says stress watchman free. In Jesus' name. Hallelujah! Kama kuniachia hapa Rogers kila jioni karo mrejimo. Makosa sana. Acha sema ro mrejimo. Hapo sema baba. Bantu si bakufanya. Hadi mwalimu yuko samanya sese ni mwana star. Hapa iko wewe simama. Eh?
January salary for August.
Unaonaje? Salary ya Januari ya wafanyakazi italipwa. Piga Yesu makofi.
Because of this altar, I'll pay.
You will pay.
I'll pay. And other things will come.
And other things to come.
Because of this altar.
Because of this altar. Somebody say, Yesu anatenda. Kusema na kutenda. Mwingine mwenye anakasirika? Kasirika kwa neema, saa hii saa 6. Unajua anaongea hivyo diary ya mbinguni inaandikwa. Sasa wewe already umemiliki 2022, 2025 hii. Already umemiliki. Because una agenda, kwa nini Mungu asiwe na agenda yako? You will live Baba katika jina la Yesu. Hallelujah. Nani atanilipia stima? Stima 5,500 pale.
Januari. Januari kwa kwanza.
Juma, sawa, no problem. Don't worry.
Yesu asifiwe kanisa.
January, February. Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Hiyo bili ya stima naenda kulipa 5,000. Asante baba.
Asante. Ay, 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 ay. Nani mwingine? Bali korokoro ya 100 keminania. So kwa sababu ya Januari imelipwa, Februari.
I'll pay February.
Piga Yesu makofi. Treasurer, what are you doing? You are supposed to be writing this report haraka. Hadi wewe hadi kwa chini wewe kama wewe. Unatakaje? Hallelujah! Matendo ya Mitume 20:32. I want to raise people that will cater for the bills of the church as they leave 2024 and they are looking forward for 2025 in Jesus' name. Nani mwingine anasikia roho inasema ninamiliki hii mwaka? Hiyo ndio siri ya kumiliki mwaka. Siri ya kumiliki mwaka ni kuchukua ajenda ya Mungu. Na wakati unachukua ajenda ya Mungu, ajenda yako is automatic imechukuliwa. Amen. Tunaosema wewe oparans. Oparans jembe. Ni jembe. Oli musibi. Ambia jirani uli musibi.
Haleluya. Mimi nitalipa February na mke wangu mpendwa atalipa March.
Wonderful. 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 Na ameongeza mke wangu mpendwa.
Bwana asifiwe. Na yatenda hayo maana Mungu alinirejeshea uzima nilipokuwa nimekufa.
Yes.
Mwami akume.
Amen.
Emali yosili ya wele. Omurumika wa wele na aloma kulipe kipili, we pay bills so that tupate uzima tele tele.
Amen. Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Soma tena kitabu tena. I want to raise people. Sitaki Kusikia kadeni kadogo kadogo. Atikufyeka kanisa, atikufyeka kanisa. 2024 mimi ni mtendakazi katika nyumba ya Mungu. Nataka kutambulisha mali yangu naiunganisha na urithi wa mbinguni katika jina la Yesu. Shetani, rejesha mali yangu. I want to serve my God. I want to serve my God. I want to serve my God. Prayer. Omba Mungu akupe kiu kufanyia Mungu kazi, kwamba sio kila kitu ni harambee, kila kitu ni changizo. You can serve God because He has given you life. Mungu akupe kiu, uache ubinafsi, uache ubinafsi, uache uselfishness. Unajua Mungu vilivyo vyake. Amen. Sasa nisomee Matendo ya Mitume 20:32. Nikimalizia, I want to finish. Nataka kumaliza.
Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu
Ninawaweka katika mikono ya Mungu
na kwa neno la neema yake
na kwa neno la neema yake
ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi
ambalo linaweza, underline the word, linaweza kuwajenga na kuwapa urithi
pamoja nao wote waliotakaswa.
pamoja na wote waliotakaswa. I want 2024 going forward. People will stand. Families will stand. And they will say, we are taking over these things going forward. Na tuone kama Mungu huyo mtu atabaki hivyo. Tuone sio kama kweli utabaki hivyo. Tuone. Tuone. Moyo kwake. Wakati unalala usingizi, ameleta mkutano kwa area yako. Wakati unalala saa 10, saa 12, saa 1, mbona kucha ukone. Kuna mtu anakupanga vile utaishi kwa akili yake. Mtu ainue mkono na aseme katika jina la Yesu, sitapangwa, sitapangwa, nitajipanga, nina mpango. 2024 sitapangwa na mchawi na sitapangwa na mganga. Mpango wangu Mungu wangu ako nao. Hallelujah. Look here. Somebody look here. Somebody alianza kama mchezo. Unajua Kenyans in East Africa or in Africa produces people wanaitwa peculiar people. It produces peculiar people. Yaani watu wa ajabu. Unajua jamaa alianza kama mchezo, akasema hatupangwingwi kama mchezo. Watu hawakujua, hawakuelewa anaongea nini. Alisema hatupangwingwi, na wimbo ikakuja sipangwingwi. Mtu aseme sipangwingwi. Leo amepanga Kenya, hajapanga. Mtu ainue mkono aseme mwaka mpya sitapangwa na uchumi, sitapangwa na hali ya maisha,
Watoto wadogo,
Nyinyi watoto wadogo mwatokana na Mungu,
mwatokana na Mungu, nanyi mmeshawashinda, mmewashinda,
nanyi mmewashinda,
kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
kwa maana yeye aliye ndani mwenu ni mkuu kuliko aliye duniani. Supigie Bwana makofi mazuri. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Majaribu yaje nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye mitego itegwe nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye maneno yaje nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye waganga waje nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye fitina vije nimehakikisha, jemedari. Waefeso 2:22, you are also being built together for a habitation of God in the Spirit. Waefeso 2:12. Alafu Matendo ya Mitume 20:32. Tutasoma wote. Catherine ukipata pia unasoma, mwalimu anafungua ingine, nataka tusome sisi sote. Alafu niwape point kama 5 kwa Mkristo kujenga maisha yake katika msingi thabiti. Msingi thabiti.
Waefeso, Ephesians 2:12.
2:22.
2:22. Ila mwajua sifa yake na kuwa ametumika pamoja nami kwa ajili ya Injili kama mwana na baba yake.
Ndio.
Basi natumaini kumtuma huyo mara hapo nitakapojua yatakayonipata. Nami naamini katika Bwana ya kuwa nitakuja na mimi mwenyewe hivi karibu.
Waefeso 2:22. You are not reading Waefeso 2:22, mwalimu. You are reading a different.
Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
In fact, ukianzia vile inasema build on the foundation of apostles and prophets with Christ Jesus himself as the chief cornerstone. 21. In him the whole building is joined together and raises to become a holy temple in the Lord. 22. And in him you are two are being built together to become a dwelling. Mulala kumusebe kuba kumenyamo. Kumusebe kumusambwa, kumusebe ali kumusambwa. Okundi chinga cha okundi likhende pale kumenyamo. Lakini leo ninakuambia kwa jina la Yesu, wacha Roho aishi ndani mwako. Wakati Roho ataishi ndani mwako, you will see opportunity out of nothing. May you see opportunity See something out of nothing. You see something out of nothing. For the word says, God can do what no man can do. I repeat, God can do what no man can do. Amen. Obonoje? Unaonaje? Sasa jirani, unaonaje hayo? Wakati una stress ya shilingi 5,000, mtumishi ana stress ya milioni 10. Baba unaona? Hiyo ndio stress yangu. Watoto watasoma. That's the problem. Watasoma. Si ndio? Ni stress yangu ni 10 million. How can a factory start, Emmanuel? That's where my stress is.
You are thinking big.
Yes. Hapana, mlimbara kwa 20,000 niko wanapinga. Saa hii wakabona ukalumung'osi ta unyala sinani ya Moses. Haleluya! Wakabona ukalumung'osi ta. Saa hii Moses ndio mayuyuyu onyala wamanya kesiba nani. Chisi kuchama we? Ninawaambia mtaweza kwa yeye awatiaye nguvu katika jina la Yesu. Harusi mtafanya. Haleluya! Wacha wasiwasi. Saa hii wewe kuna makesi kamwe wewe unacheza. Unajua ulikuwa unaongea hapo tu. Sasa mambo imefika. Kama kama kike kubona ile singange ndani. Haleluya! Nayaweza yote kupitia kwa yeye anitiaye nguvu. Bwana asifiwe kanisa. When you have God with you, you see big things out of nothing. You see things in a different angle. You approach issues with a different approach. You don't approach things as an ordinary person. The reason as a man and a woman of God for God to accomplish his plan in Jesus' name. Tell your neighbor, my God can do for me what you cannot do. What your mother, your father, your relative cannot do, but God will do it for you. Can somebody shout amen? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So think outside the box. Wacha kufikiria vitu vidogo vidogo. Wachana nazo. Kama una nyumba permanent, anza kufikiria vile unajenga permanent house. Anza kufikiria kujenga permanent house. Why? Psalms 24. Earth and everything in it belongs to God. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Endea kilicho chako. Me, I want to be a solution to many. Bwana asifiwe. Hapana mwanaume mzima. Sema mwanaume mzima. Na longi.
Asubuhi ati ameenda kwa MC ati bibi alijifungua. Mara kako lolokesa Yusufu ati umekuja nini? Bibi amejifungua na hana cha kukula. Ovyo kabisa wewe. Ovyo kabisa. Alienda kwa ofisi ya gavana. Basi akakaa hapo. Alikuwa na shilingi 100,000. Yeye alikuwa anataka win deal ya 2 billion. Basi alipofika kwa gavana akapata watu wametunga laini, wamekaa. Basi akaanza kuuliza, wewe umekuja kufanya nini? Nina shida, umefukuza mtoto school fees. Au mtoto pesa ngapi? 3,000. Tatu. Toka laini. Wewe umekuja nini? Siku tatu watoto wangu hawajakula, wamelala njaa. Hiyo tu peke yake. Hata nikipata tu 1,000 nashukuru. Shika mbili. Toka kwa laini. Wewe nawe, mimi nimekuja, bibi amejifungua, sijalipa bili ya hospitali. Bili ya hospitali, pesa ngapi? 2,500. Ovyo kabisa. Ndio hii, toka kwa laini. Wewe umekuja nini? Nimekuja, mtu amenishika hapo na deni, sijui nitalipa namna gani. Deni ni pesa ngapi? 6,000. Ndio hii 6. Toka kwa laini. Wewe, kwa sababu yeye dili yake ya 2 billion. Mtu ainue mkono na aseme katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na natoa jambo katika njia yangu. Watu wenye wana mipango ovyo watoke mbele yangu. Mimi nina mpango wa kushinda makubwa, sio madogo madogo. Adui toka mbele yangu kwa jina la Yesu. Mchawi toka, mganga toka, wafitina toka. Lazima nishinde 2024. Kwa sababu yes.
Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu
Ninawaweka katika mikono ya Mungu wana revival,
na kwa neno la neema yake
na kwa neno la ushindi la neema yake
ambalo laweza kuwajenga
ambalo linaweza kuwajenga
na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa.
na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. I will force you to inheritance of God, no matter where you come from. Unatoka katika familia masikini, mimi sijui. Unatoka katika familia haina mpangilio, sijui. As long as you have Christ, lazima maisha yako yatapangwa. Lazima utafaulu. Lazima utashinda. Unawaza makubwa. Wacha kuanza biashara ya kufungua sukuma ya shilingi 1,000. Ati biashara ya sukuma. Tuko na mpango, tuko na agenda nyingine mahali. Mtu anatusumbua na agenda ya sukuma kwa soko. Kumwambia mimi sipangi mambo ya sukuma, please. I am beyond that. Siku moja hao wazee wazima wananiletea mpango wa tukutuku. Wazee wazima. Nikamwambia I am above tukutuku. Hao wazee beba siku namba 270,000 na nimelipa plot. Alulisi. Na hatuna chochote. Leo kiwanja imepanuka, haijapanuka. Na bado tunapanuka. Huko mabaki. Ambia jirani kama hujui mabaki, it's just matter of time, tuko tunaitoa. Hiyo yenye inafuata ni yetu. Tumeshaipossess. Amen. Wangapi wataunga mimi mkono kuimaliza haraka sana? Within 2 months. Nataka nimalize hiyo plot within 2 months. By February I'm done. Wangapi wataunga mimi mkono? Na upokee hiyo urithi.
Katika jina la Yesu. Tutaendelea hili neno la msingi Jumapili ijayo, kwa sababu ya masaa tutaendelea Jumapili ijayo. Neno la msingi. Mtu amenitumia mafuta, amesema atumie mtumishi 500 ya mafuta. Mungu akubariki Mama Jenrix. Mahali ulipo, Mungu akubariki na akuonekanie.
Amen.
Watu wanaingia kwa urithi. Hautaniacha. Ninaingia katika urithi wa mbinguni. Mipango zangu ninazipanua katika jina la Yesu. Mwaka mpya unanifungua, unafungua macho yangu, unafungua mawazo yangu kujua kwamba mimi ni kazi yako. Nitajenga maono yangu, nitajenga maono yangu kwa jina la Yesu. I refuse the spirit of stagnation and limitation and limitation. I refuse to be stagnant. New year, I am entering my inheritance, my inheritance, my inheritance. So help me God. Ninakataa laana zote ambazo zimefunga miguu yangu. Siwezi kupiga hatua maishani. Ninaishi mahali pamoja. Mwaka mpya, maono yangu yanapanuka katika jina la Yesu. Mungu nisaidie. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neno lako la Matendo ya Mitume 20:32, ukasema kwamba unawaingiza watu wako katika neema ya kujenga. Your people are going to build this year. Wale ambao hawana nyumba, wale ambao hawana nyumba, Mungu anaenda kujenga nyumba. Na wale ambao wana maploti ambazo hazijajengwa na wana maono ya kujenga nyumba za kupangisha, mwaka mpya ninafungua mbingu kwa ajili yao, ninafungua mbingu kwa ajili yao, ninang'oa kila milima, ninang'oa kila uchawi, magonjwa yanayochukua pesa zao, magonjwa yanayochukua pesa zao, ninafunga hiyo milango katika jina la Yesu Kristo. Jina lako ni Jehova Rafa, Mungu unayeponya. Baba, ninanenea wagonjwa ambao wako katika nyumba yako siku ya leo. Ninanenea huyo mama kifua chake, nanenea huyo mama tumbo yake, nanenea huyo mama viungo vyake vikapata uhai sasa, vikapata uhai sasa, vikapata uhai sasa. Natamkia viungo vilivyokufa. I speak to every failed organ. Function now. Function now. Function now. Every dead organ, I command you to function. Ninakuamrisha kupokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ibada hii, asante kwa kila neno. Naombea watu wako mwaka mpya kwamba utawajenga katika mwamba usiotingizika. Katika Mathayo 7:24 unawajenga katika mwamba ambao dhoruba, ambao ni mafuriko, ambao ni mvua, ijaponyesha haitapiga maisha yao. Uchumi wa Kenya ujaposoroteka, wana urithi wa mbinguni, wana urithi wa mbinguni, wana urithi wa mbinguni. Asante Mungu wangu. Shetani na mbinu zake ninamkemea, ninamwangusha katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu unaachilia urithi na unawapa watu neema ya ujasiri wa kujitambulisha na kazi yako wanaposimama na neno uzima, na neno ufanisi, na neno baraka, kwa jina la Baba na Mwana Na Roho Mtakatifu. Somebody shout amen. Baraka mbingu ikafunguke. Ukasema, test and see if I not open the floodgates of heaven, pour much blessing more enough. My Father, this year is a year of abundance. I release divine speed upon every hand. Na achilia wepesi wa kiungu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Piga Bwana makofi mazuri. Piga Bwana makofi mazuri. Asante sana. Wacha tupokee vitu vyetu katika jina la Yesu. Let us sit. Jesus. Praise God. Praise God again. Salamia jirani yako na umwambie uwaze makubwa kuanzia leo. Uwaze makubwa kuanzia leo. Kuanzia leo